Na jeshi la polisi, huku wengine wakiwa ni raia wa Tanzania.
Niwahakikishie Watanzania kwamba siku zote huwa nasema kufanya uhalifu kwa Mtanzania ujue kwamba italipa. Kwa hiyo mwisho wa siku damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima. Wengine walipambana nao wakaona wameshindwa, wakakimbilia Msumbiji, kwa hiyo kule wameungana na wenzao, kwa hiyo wanajaribu kunyumbani. Lakini sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kabla hawajarudi, kama wakirudi basi tutawashughulikia, na kama watabaki huko tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hata wakienda Msumbiji, wakienda Kenya, wakienda Burundi, wakienda wapi watakuwa salama. Jambo kubwa ni kuacha uhalifu, lakini kwa sababu wanafanya matukio mengi ya hovyo hovyo kule Msumbiji, ninaamini kwamba mwisho wa siku haki itatendeka, watakamatwa na watapelekwa mahakamani.
Jeshi la polisi linahusisha magaidi hao na wale waliohusika katika mauaji huko Kibiti mkoani Pwani zaidi ya miaka 3 iliyopita. BBC imeongea na baadhi ya wakazi wa Kitaya, wametueleza kuwa bado wapo kwenye taharuki, maana baadhi yao wamepoteza wapendwa wao katika uvamizi huo.
Nataka familia yangu, nataka familia yangu iwe hai, nataka familia yangu. Sababu hataki kushughulikia familia yangu mpaka sasa hivi. Siku ya saba sasa hivi milango ya kile kushughulikia familia yangu.
Wewe hukuwa eneo hilo, uliwaona pengine kwa namna moja nyingine hao walioingia na kufanya uvamizi?
Hii ni kwetu. Ndio naomba kabisa sawa, kwa sababu sasa hivi mimi sio vizuri, lakini hii ni sasa kwa kushughulikia sitaki tena. Nataka familia yangu.
Unawajua waliofanya kitu hicho? Inasemekana ni vikosi vya kigaidi.
Sana. Mimi sina cha kuzungumza chochote, sababu nimeongea familia yangu, alikuwa kwa salama mpaka mwishoni, nilikuwa naongea familia yangu, kwa sina kuongea kibaya ubaya wote kuhusu wale watu. Unaona? Sababu yote ametekwa yuko wangu mimi miaka 2 miezi 9 amenichukua na mke wangu mpaka sasa hivi naongea familia yangu anakaa porini, siku yote miaka nataka kuoa. Hata mimi nikifa yeye amehusika vile vile. Mimi siwezi kuishi bila familia yangu. Nataka familia yangu.
Wakazi hao wanasema wamejawa na hofu, kitu ambacho kinawalazimu baadhi yao kulala porini.
Ukipata chance unaweza ukakaa nyumba ambazo zipo karibu na pori au la wengine unalala, unaweza ukalala hadi porini. Kwa hivyo hata mimi ni miongoni mwa watu hao ambao time wanalala, wanavizia wanalala ndani, muda akiona grupu la watu ambao wanashawishika wanalala porini.
Tanzania iliwahi kutuma jeshi katika maeneo ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kufanya msako wa magaidi hao ambao inasemekana wametokea kaskazini mwa Msumbiji, huku wiki kadhaa zilizopita baadhi ya video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha magaidi hao wakivamia kijiji hicho.